Kwanza niseme tu Chadema tunasikitika sana na kinachoendelea Mkuranga, Kibiti na maeneo mengine ya mkoa wa Pwani. Hatuungi mkono mauaji ya raia na viongozi hata kidogo. Hilo naomba niliweke wazi. Sisi kama chama hatuungi mkono mauaji ya viongozi bila kujali wanatoka chama gani au bila kujali wanatoka serikali ipi au wana wajibu gani, wala raia yeyote wa nchi yetu. Hatuungi mkono na tunalaani sana mauaji yanayoendelea. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunasikitika na namna ambavyo serikali ya awamu hii ya tano inavyoshughulika na jambo hili. Kauli za viongozi wetu mbalimbali za majigambo zinaonekana kuwachochea wauaji, kwa sababu pindi linapotoka tamko lolote la majigambo, anakufa mtu usiku ama anakufa mtu kesho yake. Lakini viongozi wetu wa kisiasa waachie vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vifanye kazi. Maana matamko mengi yanatolewa na viongozi wa kisiasa, rais, waziri mkuu, sijui nani, waziri. Hatuna hakika ni nini kinaendelea, kwa sababu hawajatupa taarifa za kina ni nini exactly kinaendelea. Lakini mimi upande wa pili nina taarifa kwamba kumekuwa na wimbi la kukamata na kutesa viongozi wa chama cha wananchi CUF wanaotoka maeneo yale. Jambo hili limeripotiwa kwangu kama kiongozi wa upinzani bungeni, na nikaletewa taarifa ya baadhi ya viongozi ambao wamekamatwa, wameumizwa, wameteswa, wakilazimishwa wamseme nani anayehusika. Sasa kwa sababu haya ni masuala ya kiulinzi na usalama, na mimi nisishiriki tena kuanza kuyazungumza sana hapa, ila niseme tu inatosha kusema kwamba tunasikitishwa sana na mauaji yanayoendelea, na tutatoa ushirikiano kwa njia yoyote kusaidiana katika jambo hili. Kama taifa ni jambo ambalo tunastahili kuwa kwa pamoja. Tunawapa pole sana ndugu, marafiki na jamaa na viongozi wote ambao katika hatua mbalimbali wamefikwa na madhara mbalimbali na misiba hii inayoendelea. Lakini tunataka majeshi yetu na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitumie weledi wa ziada. Sio kila wakati nguvu tu inaweza ikasaidia. Hebu na busara nyingine zote zitumike. Wazee watumike, vyombo vya serikali vitumike, viongozi wa kidini watumike. Wakati wa ukoloni kulikuwa kuna kitu kinachoitwa resistance, na kuna staili moja ya resistance, yani ya kuwazuia wakoloni wakati walowezi wakati wa ukoloni walikuwa wanasema ni staili ya resistance by collaboration. Na hakika kwenye majeshi yetu kuna watu ambao wana weledi wa kutosha kujua nini maana ya resistance by collaboration, kuishirikisha hiyo hiyo jamii kuweza kutafuta kiini cha tatizo. Nina hakika serikali hii ambayo inajigamba ina vyombo vingi vya ulinzi na usalama, pengine kuna kitu inakijua hawajatuambia wazi. Ningependa kuamini hivyo, lakini kama sivyo, basi wafanye staili ya resistance by collaboration kwa kuishirikisha jamii ya kule, bila kuwa ni mapambano ya jamii na vyombo vya dola. Kwa sababu yako matukio kadhaa ambayo watu wameshikwa, wametekwa, na waliokwenda kuwateka wana magari na silaha. Sasa hiyo staili hiyo, hao waliotekwa na magari na silaha usiku ni nani? Sasa inawezekana vile vile kuna vyombo, baadhi ya vyombo vyetu Vinatumika dhidi ya baadhi ya watu ambao pengine wanaonekana ni tofauti katika misimamo ya kisiasa. Kwa hiyo jambo hili kwa kweli lina mchanganyiko mkubwa. Niombe tu ndugu zangu waandishi wa habari, kwenye hili tushirikiane wote, tusaidiane kujengana na kuwaombea wale wanaofikwa na madhira, lakini vyombo vyetu na viongozi wetu waitumie busara zaidi kuliko nguvu na matamko haya ya kujigambagamba, tayari tumepata, tumepata, tumepata. Wayaache, wamalize, wakamilishe kazi yao. Wanapozidi kujitamba, kesho yake anakufa mtu, usiku wake anakufa mtu. Sasa hii ni ishara kwamba wanaweza kufikiri tukio hili la mtu mmoja au wawili, kumbe lina watu wengi. Hebu wafanye kazi yao kiuadilifu basi. Tunatambua mambo ya ulinzi na usalama yana usiri. Sasa tusiringeringe na kutambatamba wakati hatujakamilisha kazi.
Global TV Online, YouTube channel yako nambari 1 Tanzania, imekuandalia zawadi kabambe kupitia kipindi chake cha kimichezo cha Sports House. Smartphone mbili zitatolewa kwa watazamaji live. Unachotakiwa kufanya ni kutazama Sports House Alhamisi kuanzia saa 10 kamili jioni, na wakati unaangalia tupia komenti yako kuhusiana na chochote unachokiona kwenye kipindi, bila kusahau kuandika namba yako kwenye komenti hiyo. Masharti ni rahisi sana, lazima uwe na umri kuanzia miaka 18 na uwe na makazi au ndugu nchini Tanzania. Unaweza kushiriki ukiwa popote duniani. Shindano litaanza saa 10 kamili jioni hadi saa 11:30 jioni, lakini mwisho wa kuandika komenti yako ni saa 11 kamili. Majina yote yatakayoandika comment yataingizwa kwenye draw na watachaguliwa washindi in random way papo hapo, kila mtazamaji akishuhudia. Unangoja nini? Subscribe sasa Global TV Online, kisha bonyeza alama ya kengele na usave notification ili upate ujumbe mfupi kila tunapokuwa hewani. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.